Nipite mlango mbele, mlango nyuma.
Ah, pita kwa nyuma bwana shemeji yangu. Kuja mlango wangu mmoja mimi humu ndani.
Ila shemeji, hebu njoo kwanza.
Karibu shemeji yangu. Karibu shemeji.
Shemeji, mara uchangamke kama mti wa ndimu.
Kwanza maiki nayo ina wivu.
Kwa kweli
Shemeji. Lazima soko.
uko safi, una kifua wewe cha kuhifadhia maneno ya siri.
Shemeji yangu kifua mimi.
Nataka nikupe maneno ya siri.
Shemeji.
Eh. Okay. Yes, hello, yes, hello. Kwani mumeo yupo?
Ai, mwangu yupo kaenda kumtafutia riziki. Si unajua tena mwaka ukipinduka vizuri. Yaani mwaka unaingia na kazi.
Kwenda wapi?
Kaenda kutafuta kazi.
Kutafuta kazi. Mwanangu nimemkuta pale kwa zako daraibu viti viwili pale kwa zake nilikuwa miji mama kwa zake na mama mpe.
Ah, shemeji wewe.
Anamwagilia moyo.
Eh?
Ye, dai talaka hakufai huyu.
Ah! Yaani akirudi humu ndani atakuja kuniambia leo pesa. Katoka kwa maneno mazuri, mke wangu mimi natoka naenda kutafuta sio vitu gani, kumbe nakutafuta miji mama kwa live.
Malaya dai talaka hakufai mume.
Yaani mimi nakwambia shemeji yangu leo wewe humu ndani ya kuingia baridi hapakaliki leo.
Ila siri yako sasa nangi kwetu ndo kaniambia wewe.
Shemeji mimi si unanijua mimi zangu, hizo nilikusanya wewe kama mengine mie.
Basi confidential hiyo sawa?
Sawa shemeji yangu hamna shida, mimi nimekuelewa.
Ila dai talaka.
Mimi nadai talaka leo hapa nakwambia hakulaliki hakuliki yaani leo hata chochote unani.
Ana miji mama mizuri wewe mbaya.
Jamani, utaji wote niliokuwa nao japokuwa kama pindi leo mimi nakuwa mbaya.
Shemeji asante.
Ah, shemeji karibu.
Usimwambie siri yako.
Asimwambie shemeji.
Ya bebe.
Muda na beki wala yakirudi humu ndani ataniambia vizuri. Yaani kumbe hata kaniambia vizuri mke wangu mimi nataka na kutafuta riziki. Kumbe riziki yenyewe ndio mijimama kwa dalaifu. Yaani ningekuwa na uwezo kwa dalaifu mimi mbona sifanye chizi?
Hodi, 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 mke wangu.
Nimenuna.
Kama watoto vipi?
Ah, wewe kama nisiniguse mimi. Kwanza tu ukasema don't touch me, unanigusa nini? Unanigusa nini?
Kwa sababu gani nisikuguse kati ya mke wangu?
Wewe leo nini? Mimi mke wako nina wako mimi mama dalaifu unatafuta kitu gani? Na mimi mke wako.
Unasemaje? Hebu rudia tena.
Ina maana hujanisikia leo ndio kiziwi, si ndio hivyo? Umegeuka kiziwi na kuuliza umegeuka kiziwi humu ndani.
Mke wangu naona unanipanda kichwani. Naomba urudie ulichokiongea.
Sasa nakwambiaje? Sijakupanda kichwani, sijakupanda miguuni, sijakupanda tumboni. Habari ndio humu ndani mimi nataka talaka yangu. Uniambiki.
Kwani wewe mkwambia nani maneno haya mke wangu?
Mpaka nikwambia unaambia kuna unachokifanya huko watu wakioni. Watu kwa wakioni, mimi nataka talaka yangu upo.
Sasa mimi nasemaje? Iko kinyarugusu chako kilichokuambia hivyo habari zako za maisha. Nikimkamata na ipo siku nitamkamata na nishaona nuksi zikae tena hapa. Shika ndani yako. Sile kwa wenyewe. Piga hivi.
Babu wewe nendaga wewe unapoondoka na mimi napata nafuu kwa kupikia mtu mzee mzima ugali kila siku shida gani? Ah. Mimi namba mingine bwana. Ila sasa kunienzi hapa kunienzi, kumbe na kwako na miji mama madaifu huko. Mimi huko nyumbani nakula ugali na dagaa, daifu kwa wanakunywa misoda mama, wanakunywa mibia mama. Leo wakati mimi kuna watoto wanasherehekea, mimi nimekaa nyumbani nasonga ugali. Yaani mwanaume huyu. Ah, mwanaume amenishinda tabia, sio siri.
Hodi shemeji.
Karibu shemeji. Ninampendana shemeji yangu huyu. Karibu.
Ninakuleta mbuyu wa unga yako.
Naona yeye mbuyu kutoka kwa uchoyo leo. Leo sijui wa moto, sijui wa baridi, sijui nisimame vipi leo.
Shemeji hiyo. Fanya kwanza weka viti pembeni.
Tunaweka shemeji.
Usije kutokea balaa.
Ukitembea sofa yangu taratibu. Taratibu.
Shemeji, hebu njoo kwanza nikupe ubuyu wa unga.
Haya, nipe shemeji yangu, nipe kwanza.
Simamia hivi.
Hivi.
Ehe.
Hivi hivi.
Hivyo hivyo.
Hivi.
Watu wote Mungu.
Hatari.
Shemeji, leo nimekuja na ubuyu wa unga kwanza.
Ehe. Nipe shemeji yangu, nipe. Nakukubali.
Si nimekwambia hivi ukutana na mama mimi.
Ehe.
Leo nimekutana na vyeupe, huku wanne, huku wawili na huku wawili.
Jamani, jamani. Hivi mume wangu nataka nikuulize, shemeji yangu nataka nikuulize swali.
Eh.
Hivi maneno unaoniambia, kwa mfano mume wangu yupo hapa, kaniambia hivyo hivyo au?
Leta aibu.
Kweli?
Oye, baba yangu, leta aibu.
Kweli shemeji yangu kweli?
Nakwambia kabisa kwamba wewe muuaji.
Hiyo tabia yake sio nzuri.
Mumeo leo sasa.
Mm-hmm.
Nimemkuta na kitoto kama malaika ya Mungu anamwagilia moyo.
Sana sana shemeji yangu nakukubali. Sasa
Umeona gari hiyo?
ehe.
Yeye umekaa kama panzia ndani ya nyumba.
Haki ya Mungu.
Mwenzako anamwagilia moyo kwa raha zake.
No.
Achana naye dai talaka nikuoe mie.
Hivyo basi shemeji kafanya maana ile shemeji maneno naongea mume wangu akija kwanza.
Ndio hiyo.
Utaongea hivyo hivyo.
Nasemaje na mchana na ipo kwamba wewe malaya hufai.
Hivyo eh?
Habari ndio hiyo.
Sawa shemeji yangu, mimi sikatai.
Sasa shemeji, hiyo siri yako.
Eh.
Usije ukamwambia yule rafiki yako, sawa?
Mimi simwambii. Mimi sina sema kwanza uliniambia mimi nilimwambia. Sikumwambia.
Usije ukatugombanisha.
Simwambii shemeji, mimi simwambii, mimi simwambii shemeji.
Hebu nichumu kidogo. Hebu kwa kweli. Basi mimi naenda shemeji.
Ai, shemeji usiandane bwana, mimi nakupenda shemeji yangu.
Sasa kwanza leo silite shemeji, nite mume wangu.
Aya, mume wangu nakupenda mimi mume wangu.
Yule achana naye sawa.
Eh. Ndio.
Basi haya kweli.
Aya, shemeji.
Baadaye hapa mama yangu.
Haya. Haya yako. Eh.
Mtume samahani baba, nilikuwa naenda chooni.
Eh.
Mimi kusikia yote ulikuwa unasema. Endelea.
Nilisema nini? Nilikuwa namwambia shemeji, wewe mumeo mzuri mpende. Tena mbele za watu.
Nilikuwa nawaambia shemeji, sio mtu nimpende. Rudia kile ulichokuwa nikiongea.
Jamani, muulize mke anakwambia, muulize mke wetu shemeji, si nilikwambia umpende?
Ah, shemeji nilikwambia wewe mume wangu akija utasema hivyo hivyo. Shemeji usiniambie kwa mume wangu mimi kuna wewe kuna midemo sio wewe.
Na pia confidential ya okay, no problem basi.
Ah, siri sio kwa siri.
Rudi hapa, rudi. Rudi hapa.
Ulione mkubwa, tusameheane.
Unasemaje?
Tusameheane.
Wewe unaweza kusamehe?
Hivi mke wangu unaongea unajua?
Mimi mume wangu.
Kusamehewa.
Eh, ndio kushadela. Habari ndio hiyo.
Naongea
Kushadela.
Wewe vipi? Tusameheane.
mke wangu unaelewa?
Ah, hii ndio msema na kwa nini kufanya dela kwa mfano?
Wewe nawe. Mungu kasema wasamehe waliokukosea, nisamehe bure.
Mke wangu, naomba ungoshe dela mara moja.
Sijali mume wangu dela tu.
Sasa nini na wewe?
Ukome. Ugombanishe ndoa za watu, ukome.
Jamani.
Mpishe dela ya mke wangu.
Na wewe hebu niache huko. Wewe nao.
Wewe ndio wenyewe bado mbichi. Unataka kuja kunigombanisha. Inahusu. Haya mke wangu, ngoja kwanza mke wangu, ngoja mke wangu. Ngoja mke wangu.
Kitu saa 6.
Una vipodozi mke wangu? Una vipodozi?
Yangu ilikuwa ni vifarasi.
Wewe nisamehe jamani, sio nisamehe.
Full makeup, full makeup.
Upo full makeup.
Yaani habari ndio hiyo.
Basi mke wangu naomba mpole leo. Hiyo ndio dawa ya mbea jamani. Uongo uongo.
Alafu nyinyi wenyewe mnawajibu.
Jamani uongo uongo.
Wewe nisamehe, una roho mbaya.
Huyu sio binadamu, ni shetani mkubwa.
Kama mwanamke wewe una roho mbaya wewe.
Mke wangu.
Ukiita mwajicho utakoma.
Hiyo ndio dawa ya mbea. Hakuna nyingine.
Acheni umbea na nyie. Mbona mnisamehe, mniombee nisamehewe, mnanicheka. Jamani, baba asante sana.
Bado hujapendeza bado.
Jamani.
Haya mke wangu. Mimi mke wangu, mimi ndio naombea.
Mnacheka nini naombeweni?
Na hiyo ni fursa tu kwa wale wote wanaojifanya vile.
Jamani, wewe mama una roho mbaya wewe.
Tembea umbea wewe.
Kama mjamzito.
Haya sasa.
Alafu kitu saa 6, jamani.
Jamani, kapendeza na pendeza.
Wewe mwenyewe.
Sijasikia jamani, sijasikia. Kapendeza na pendeza. Mke wangu unaweza kufunga mtandio bado kapendeza hiyo.
Kwa makubwa haya.
Ng'ombe vizuri mke wangu, ng'ombe vizuri.
Umependezaje? Ah, hatari.
Sasa wewe mwanamke bwana umwambie mume unisamehe kwa bahati mbaya. Nimekwambia sema confession issue si yako.
Mimi mwenzio sijasoma Kiingereza unakoniona, ukiniambia kwa Kiingereza sielewi maana yake.
Halafu wewe baba, naomba nisamehe bure, nisamehe tu bure.
Hivyo.
Nasema hivi, wewe itabidi ucheze kama alivyocheza mke wangu.
Sasa nitacheza vipi na nimekomaa?
Kwa sababu unataka msamaha. Msamaha unataka msamaha gani sasa? Zaidi ya huo. Kuna msamaha mwingine.
Sasa adhabu gani hiyo sasa?
DJ, naomba mlete kwanza mke wangu kidogo chini.
Eh, makubwa haya.
Eh.